Kipekee kama kijana wa Kitanzania, kama msanii, ni mtu ambaye nimeguswa moja kwa moja na tukio ambalo hakika la kuhuzunisha lililotokea mkoani Morogoro, kupoteza vijana wenzetu wa Tanzania wenzetu, nguvu kazi ya taifa. Naomba nitoe wito, nitoe rai kwa hususan katika kundi hili la wasanii. Haijalishi uwe msanii wa kuigiza, msanii wa kuimba, msanii wa bendi, aina yote ya sanaa, na ndugu zangu pia wana michezo. Natoa rai tujitokeze kwa wingi sana siku ya kesho hapo Muhimbili kuanzia saa 3 kwa ajili ya zoezi zima la kuchangia damu. Tunachokifanya ni kurudisha kwa jamii waliopoteza uhai, na watu ambao wanaozunguka ni watu ambao ni mashabiki wetu ambao wanapenda aidha filamu tunazofanya, tamthilia tunazofanya, lakini hata nyimbo ambazo mara nyingi huwa tunazisikia. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kama kioo cha jamii ni wakati sasa muafaka wa kurudisha yale ambayo tunasema kurudisha zile fadhila kwa jamii. Na uhitaji mkubwa ambao mpaka sasa upo katika wale wagonjwa ambao wako Muhimbili ni damu. Kwa hiyo wito wangu, rai yangu, kuwaomba wasanii wenzangu wa fani zote. Ukijijua tu wewe msanii, nadhani kesho ndo fursa sasa tujitokeze kwa wingi kusapoti, tuonyeshe kwamba kweli tuko karibu na jamii yetu. Hii itaongeza tija kwa upande wetu, lakini pia tunaonekana kwamba na sisi ni sehemu kubwa sana ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo wito wangu kiufupi ni kwamba wasanii wote na jamii kiujumla, mkazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, naomba kesho saa 3 tujitokeze kwa wingi Muhimbili Hospital kwa ajili ya kwenda kuchangia damu kwa wenye uhitaji ambao hakika wamepata changamoto kubwa. Ni pigo kwa Tanzania, pigo kwa taifa kiujumla. Kwa hiyo na wito wangu, rai yangu kwa wasanii wenzangu na kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tujitokeze kwa wingi kesho kwa ajili ya kwenda kuchangia damu. Asanteni sana.